Katika maneno aliyosema huyu bwana Diwani, tunaanza maneno yake, asema ukijua hizi habari, alikuwa anafundisha hapo ni balagha. Sasa hivi balagha akifundisha anaweza kufundisha kama dakika 10, zilizobaki zote ni majungu na kuniradi. Lakini ajifanya ajificha, si ujitokeze useme kama ulivyokuwa kifua mbele. Lakini kabla ya kwenda huko, tuanze kwanza na mikwara yake aliyokuwa akiifanya mwanzo. Katika maneno aliyokuwa anasema, hebu weka maneno yake aliyokuwa akiyasema mwanzo. Jibu hoja kwa ilmu na bayina, na alete hoja zake za wazi, na sisi insha Allah tutamradi katika khutba tatu. Ya kwanza ni hii na itakayofuatia na baada itakayofuatia. Akiendelea kuleta inadi yake tutaendelea naye biidhnillah mpaka anyamaze.
Sasa unasikiza maneno haya, maana yake eti anataka kunitengenezea hofu au uoga au wasiwasi ili nisiendelee. Mimi siko hivyo mzee. Yaani hicho kitu, yani mmechelewa tena, mmechemka vibaya.
Yani amechemka.
Yani utengeneze, akiendelea sisi yani hiyo ndio ya kuniogopesha mimi. Eti akiendelea. Mimi naendelea kubainisha uozo ulio katika akida hii ya Kiwahabi. Kwa maana ni akida ambayo na Wakristo ni sawa sawa, ni akida ambayo na Firauni ni sawa, na ni akida na Mayahudi ni sawa sawa katika hali za namna hiyo. Mimi naogopa nini? Au eti akiacha, siachi.
Anasema siachi. Sio alivyosema hivi, mnamsikia kwamba siachi. Mbona umeacha? Nitakuja kusikia kwa nini ameacha. Huko katika audio zake mtakuja kwa nini kaacha bwana YUSUFU Diwani. Anakuambia siachi, naendelea kupiga nondo kama kawaida. Endelea shehe.
Siachi. Napiga nondo kila kukicha insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe nguvu, atupe uwezo, na nondo zitakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Anaacha nani?
Hakuna kuacha.
Anasema anaacha nani? Mbona umeacha sasa? Kitu gani kilichokufukuza studio ukaacha kusema? Siendelea kusema uje uone. Wewe ulifikiri mambo maskhara? Unajua bwana YUSUFU Diwani alichokutana nacho alikuwa hakifikirii. Alikuwa nadhani yale mambo ya mipasho mipasho yale ya kusema sema bana mawahabi kadha, mawahabi kadha. Lakini alipoona tumemkalia kooni, kila akizungumza tunaye, kakimbia. Alichobaki juzi juzi hapa akaweka video moja anajifanya anazungumzia amani kwamba watu waheshimiane, watu waheshimu mashehe, sio ufanye nini. Wewe umejivunjia heshima tokea zamani. Unakuwa kama Firauni alipokuwa anakufa na maji baada ya gharka, sio? Wewe hatukuachi biidhnillah. Na sisi tukwambia kama ulivyokuwa unasema mpaka kieleweke, na sisi hatuachi mpaka kieleweke. Nikwambia tafuta usaidizi, usaidie hata wakiwa milioni 70. Mbona wamekuja mmoja tukakufukuza? Lakini alisema wakiwa milioni 700 pia anawacharaza mara moja. Ndio mara moja hiyo kashakimbia Diwani. Rudi kwenye studio, hata 30 hawajafika na wataja. Sasa hivi wamekuja watu kama 30 hivi, 35 hivi. Wote wanashambulia, wanataka niwapeleke mjini. Uoga huo Diwani. Rudi ujibu. Weka ile ya mahabi wote ni Makatoliki.
Kama ni itikadi ya Kikristo, basi Mazayuni yote hawa wa Kiwahabi na kelele zao na sauti zao za mwangwi, wote hawa ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunaposema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, wala hatuna tatizo kabisa,
Endelea.
Na tubahatishi.
wala hatubahatishi. Habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Kikatoliki katika hali za namna hiyo. Sasa
Tosha. Huyu bwana anasema sisi ni tawi la Kikatoliki. Sio? Nafikiri mnamsikia. Kila akizungumza anasema Makatoliki, mawahabi wote nyinyi ni mazayuni wa kiwahabi, Makatoliki, kadha na kadha. Alafu sikiliza ni kina nani hao waliomkataza kuzungumza kuhusu mada hii. Shekhe weka, kwa nini kakimbia studio?
lakini wakati tunapotaka kuingia katika darsa letu maalum, napenda niwaeleze tu watu katika jambo lifuatalo. Jambo la kwanza niwape taarifa tu ndugu zangu ambao wanatufuatilia katika darsa zetu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haya masiku kadhaa hapa tulikuwa na rudud mbalimbali, raddi. Aiwa. Sasa katika zile rudud ambazo tulizokuwa tunaziendesha katika yani maudhui ambayo tulikuwa tukizungumza ni uluullah, lakini kadhalika tulikuwa tukizungumzia Mungu anapatikana mbinguni. Tukasema hizo ni akida za Firauni. Tukaanza pale sasa ile ikawa kama upupu vile, kwa maana upupu umemwagwa mtaani. Baada ya kumwagwa ule upupu mtaani, kila mmoja akaibuka ana radi sasa, ishara ya kwamba nilokuwa nikitetea hiyo mada ni mimi peke yangu, lakini walokuja kuradi upande wa mawahabi wanafika hata 30 au 35 na kuendelea, na wengine wanaradi kimya kimya.
Muongo bwana diwani hakufiki 30 wala 35. Hata 10 pia wafiki. Hata watano pia wafiki. Labda kama unasema kwenye comment. Kwenye comment inawezekana wafika hata 100, sio 30 tu. Lakini kwenye kuradi rasmi nilimwambia kwamba walikuwa watu watatu tu. Sio? Hawafiki 30. Yeye anasema wafika 30 au 35, anataka kuwazuga. Yaani anawadanganya mpaka hao wanafunzi wake aliokaa nao kwenye darasa ya balagha kwamba wanafika 30 mpaka 35. Wewe si ndio uliosema kwamba hata wakiwa milioni 70 tujalie au 35 ni kweli? Si alisema hata wakiwa milioni 70 anawachapa mara moja. Sasa waogopa 30 bana. Je, wakiamka mawahabi wote duniani wakakushambulia, si ndio unajificha chumbani? Sasa acha uoga, rudi ukazungumze. Endelea shehe.
Mnaelewa vizuri eh? Naam. Sasa hebu jiulize swali, ishara ya kwamba wameshindwa hoja, ndio maana wameibuka watu chungu mzima katika hilo. Huyu anaradi, yule anaradi, yule anaradi, yule ana, maana yake mmechemka kihoja. Tunaelewana vizuri eh? Naam. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nilikutana na baadhi ya ndugu zangu, wao wana mirengo ya kiwahabi,
Msikilizeni, anasema namshukuru Allah, nimekutana na ndugu zangu, wao wana mrengo wa kiwahabi, yani wale mafirauna wale makatoliki wale kina nani, mazayuni wa Kiyahudi, hao ndio waliokutana nao. Wamemwambiaje?
tena na ni mashehe katika upande huo,
Tulia. Mashekhe wa kifirauna, yani Firauna amekuwa shekhe, Zayuni la Kiyahudi limekuwa shekhe, sio? Endelea.
na ni marafiki zangu.
Haya mengine hayo ya bwana diwani, marafiki zake, yani hayo mazayuni hayo marafiki zake. Tanakudhi ya hali ya juu. Wanakuwaje marafiki zako au mazayuni wa Kiwahabi, makatoliki hao, mafirauna hao? Yani eti Firauna amekuwa rafiki wa Nabii Musa, inawezekana hiyo? Hatuendelee shehe.
Wakanambia, shekhe bana, tunakuomba, sikiliza hili neno, tunakuomba
Anaweka attention kama anavyosema yeye, muelewe kwamba sikilizeni neno tunakuomba. Bwana diwani kafeli kweli kweli. Ulifikiri masiara ya mambo eh? Na bado utakoma mpaka ukome biidhnillah. Wasema tunakuomba, endelea.
katika suala la madai, na kuomba achana nalo, wachi, yani acha tu haya mambo, kwa sababu sisi tunaona kama si zuri sana kujadili katika masala haya.
Subiri. Hawa mafirauna hawa, yani mfano tujalie Firauna ameenda kwa Nabii Musa. Bwana Musa, tunakuomba hayo uliyokuja nayo kutoka kwa Mola wako, sio mazuri, ache. Au Abu Jahali ameenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia bwana Muhammad, ya mambo haya yaache. Si walimfuata kwamba bwana, acha hizi habari za kutukania waungu zetu, acha habari za kutukania wazee wetu. Ehe, bwana diwani akasemaje?
Ni ndugu zangu hao na ni mashehe wenye mirengo ya kiwahabi, wananiambia tunakuomba,
Anasema hao ni ndugu zangu, yani wao mafirauna hao ndo ndugu zake hao. Mafirauna wanabadilika kwa kuwa ndugu zake bwana diwani. Haya, endelea.
kwa hiyo achana nalo. Nikamwambia naam, mimi kuachana nalo ili jambo inawezekana, lakini hawa wahuni wana tabia ya kujipa ushindi, yani wana tabia hiyo. Wewe angalia mawahabi 90% wana tabia ya kujipa ushindi, wenye nimeshinda, nimeshinda, kashindwa, kashindwa, wana tabia hiyo. Wale mabana wakatuambia sisi tunawajua, kwa kuwa tunawajua wasikupe tabu, acha waseme watakavyosema, lakini wewe sisi tunakuomba, tunakuomba.
Subiri kwanza. Mnamuelewa diwani, lakini huyo ndo bwana diwani huyo alikuwa akipiga piga kelele mtandaoni. Anakwambia, wakasema hiyo ni kawaida yao. Yaani wale mazayuni wale wanawasema mazayuni wenzao kwamba hao mazayuni, sisi mazayuni ndio kawaida yetu.
Kwa maana yake sio kwamba mazayuni hawa kawaida yao wanajipa ushindi, lakini wewe tunakuomba. Yeye akafanyaje? Akachukua maamuzi gani diwani?
Neno hilo ndilo ambalo mimi nimefanya, nimeliheshimu. Ni watu wenye wanajielewa, ni watu wana maarifa yao, na mrengo wao ni mrengo huo wa Kiwahabi, lakini wanaambia tunakuomba achana na haya mambo,
Kwa ni watu wenye maarifa au mazayuni hayo, yani Firauni ashakuwa na maarifa, sio huyo Myahudi huyo ashakuwa na maarifa, alafu ni marafiki zake, alafu ni mashekhe katika mrengo huo wa Kiwahabi. Unajua bwana, ukiwa katika batili Allah wala anakutelezesha ulimi, kwa sababu haya maneno asingeyazungumza studio. Mimi ningekuwa ni yeye mathalan, nataka kukimbia, ningekuja nikasema hivi, bana, mashekhe zangu wa Kiwahabi wameniomba kwamba hii mada tuiache kwa sababu sio nzuri. Nisingesema mashekhe wenye mrengo wa kisufi, sio, au wa kiashaira kwamba wameniomba. Huo ni uongo, tena uongo mweupe ulioota mapembe, wawasingizia hao na waita mawahabi. Uongo bwana diwani, wewe umeogopa kuthibitisha hujja, na hasa ulipoona kile kibao ulichokiandaa kimekugeuza, ule uchawi wako ule umekugeukia. Sasa alikuwa amejiandaa kutupiga kwamba nitawapopotoa mpaka kieleweke, akajikuta yeye kumbe alipoingia sipo, kwa sababu ahlu sunna hawachezewi wala akida waliosimamia hawarudi nyuma. Wakishaanza biidhnillah wanatetea haki mpaka kufa kwao, ima moja wanusurike au wafe. Sisi katika jambo hili la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hatumuogopi mtu yoyote wala lawama za wenye kulaumu. Kama mnakumbuka mara kwanza nilimwambia hatuogopi comment za watu wale wavuta bangi, si wala walevi wale wanakuja wakatukana tukana. Sisi wala hatujali wala hatuwezi kuchukua rai katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe bwana diwani unatetea aqida, unaidai ya sawa kwamba Mwenyezi Mungu yuko pasi na mahala. Linakuja jikafiri moja la lizayuni la kiwahabi li Firauna linakuja kushauri kwamba bana, hili jambo liache, sio zuri. Wewe wakubali kweli? Ulikuwa unatetea dini wewe? Nakuulizeni, alikuwa atetea dini kweli? Yaani inawezekana wewe ukasalim amri. Ndio maana hapa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilingania Uislamu, akina Abu Jahal wanamfuata, acha na hizi habari, anaambia wallahi sitoacha jambo hilo mpaka ninusurike au nife chini yake. Tunasema mwenye sira ya Khulasatu Nuri al-Yaqin kwamba mpaka ima ninusurike au nife chini yake, lakini siwezi kuliacha hili jambo. Kila anapompelekea rai hakubali, kwa sababu yeye anafahamu kwamba hii ni risala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unashauriwa vipi masala ambayo uliazimia kwamba hutonyamaza? Anyamaze nani? Aache nani? Ndio maana nikaanza kuwekea maneno haya, nitawapopotoa. Sasa mbona umeishia njiani? Alafu anaokushauri ni hawa makafiri, Mayahudi, Mafirauna. Inawezekana vipi? Naingia akilini ayo kawadanganye hawa wanafunzi wako hawa, na wenyewe wajua kwenye nafsi zao kwamba umewalaza wewe, umekimbia tu, kama tulivyokuambia kwamba utaikimbia studio. Sasa anasema utaja kuona kwamba anasema na wewe hapa kama nitakimbia studio. Sasa mimi simwambia utakimbia studio, na wewe hapa kama nitakimbia studio, mbona sijakimbia? Umekimbia. Kama ungekuwa hujakimbia ungekuwa unaendelea na mjadala huu ambao tunaendelea nao. Sisi tuendelea kupotoa, wewe umenyamaza kimya, unachokifanya unajificha nyuma ya balagha. Endelea Sheikh, kama endelea.
tunakuomba, tunakuomba. Mimi ni muungwana bana. Kwa kusikia yale nikasema basi inshallah nimekueleweni ndugu zangu, akasema basi inshallah tunakuomba fanya hivyo.
Nyamaza. Kwanza ni muongo, sio muungwana bwana diwani hata chembe. Yaani kama kuna mashekhe ambao sio waungwana na ulimi mchafu, namba moja ni huyu bwana huyu. Ana ulimi mchafu dhidi ya Ahlus-Sunna, anawatukana miaka mingi. Na alipokuwa hapatilizi ndio asema abwata tu, akiingia kwenye studio yake atukana mawahabi, tuna habari zenu mawahabi kikaongoni. Anachora miji sanamu fulani hivi, jidude fulani na kali na ndevu, vikono vifupi na vijiguu vifupi na kikanzu sijui, kwamba hii ndio mizayuni ya kiwahabi. Hata alipokuwa akijibu mimi alikuwa akifika sehemu yangu ninapozungumza naliweka lile mbele pale linazungumza, anajifanya kama vile ndo wahabi huyu. Sasa kuna fedhuli kama wewe, uungwana huo umeutoa wapi? Acha uongo bwana diwani. Wewe hoja zimekutopea ukaona yasiwe makubwa, ngoja nikimbie. Na kama kweli wewe ni muungwana na mawahabi wamekushauri na ukaacha, mbona kwenye balagha unaleta vijembe? Maka hayo tunayajibu ya kwenye balagha haya, hata yanayozungumza ni kwenye darsa ya balagha. Aendelea sheikh.
Basi ndio sababu ilionipelekea mimi kufanyaje, Kukaa kimya. Isije mtu akaleta tafsiri zake akahisi kwamba kakimbia, maana nishaona kuna watu washaandika kabisa clip, kakimbia Yusuf Diwani.
Kakimbia. Wewe umekimbia bwana Yusuf Diwani. Kama hujakimbia rudi. Hakuna Wahabi kwanza, hakuna wewe mtu wa kukuzuia hata mmoja. Labda uniambie hivi, mashehe wa Kiashaira waliona na waaibisha kwa sababu nina ulimi mchafu wa kutukana, kadhalika elimu yangu duni, sijui kusoma ayati nikija napopotolewa. Kwa hiyo wakaona wewe bwana, wakizungumza wewe wametupiga sisi, kwa hiyo nyamaza, ndio salama yako, utuambie hivyo. Lakini kutuambia kama mawahabi ndio walionizuia, walioniomba, eti wamemuomba bwana diwani. Yani sisi hapa tufunge safari tuende kumuombe diwani akalani. Kama wamekuomba, mbona waweka Waarabu wakuzungumzia niaba yako? Mbona umempeleka Ayubu Kibwengo kuzungumza niaba yako? Na sisi hivi hatumjibu tena Ayubu Kibwengo, hata azungumze mpaka afe. Akimzungumzia atakuwa anazungumzia niaba yeye. Ukimleta Ayubu Kibwengo tunakujibu wewe diwani, ukimleta Ayubu tunakujibu wewe, mpaka uelewe kwamba jambo ulilokuwa ukilifanya ni jambo la batili. Lakini salama yako Sheikh Yusuf Diwani, rudi katika usawa. Ukishikamana na njia hii ndio kuna fadhila na kuna kheri na baraka ya umri wako na matendo yako na maneno yako. Wa ila utakuwa ni mtu wa kubwabwaja kama unavyofanya, mtu mzima unayewatukana watu bila mipaka, wala huoni haya kuzungumza uongo katika studio yako hiyo. Maneno yanaenea dunia nzima, shekhe mzima azungumza uongo, matusi yasiyokuwa na maana na vinginevyo. Bado naendelea. Naam.
Mimi naweza kumkimbia Wahabi? Jamaa yetu kishangae. Mimi naweza kumkimbia Wahabi kweli? Mimi unavyoniona naweza kumkimbia Wahabi? Ah! Yaani Wahabi wa mimi kumkimbia hajazaliwa na sidhani atakuja kuzaliwa mwaka gani. Sidhani.
Aya, tosha. Mbona umenikimbia? Eh? Na utawakimbia wote watakaozaliwa. Maadamu umesimama kwenye njia hiyo ya batili, kila anayezaliwa madamu uko dhidi yake utamkimbia, kwa sababu hujja za Ahlus-Sunna katika jambo hili huziwezi biidhnillahi taala. Kwa hiyo wewe bwana diwani, wewe usituzuge umekimbia.
Sidhani kabisa. Sasa kuna wajinga ambao wao kazi yao mjibu fulani, mjibu fulani. Huyo fulani anajibiwa, ye kajibu maswali aliyoulizwa. Kwa nini yeye awe anauliza tu? Sawa, ajibiwe yeye. Ye kaulizwa maswali, mbona hajajibu kakimbia? Tunachotaka arudi kwanza kule alikoulizwa, akajibu yale maswali kule alipoulizwa, kisha akishamaliza kujibu yale maswali kule alipoulizwa, ndipo aje sasa. Na hiki ikiwa kama tutaona inafaa kumjibu tutajibu, na tukiona haifai tunampuuzilia mbali.
Tosha. Anasema huyo bwana watu wanamsakama, mbona umjibu? Kwa sababu anasema Ayubu aliuliza maswali yale, wanang'ang'ania maswali matano yale ya kike yale. Mimi nikamwambia haya maswali ya kike. Alafu sasa hivi mimi nikwambia hiyo ni ishara ya uoga bwana diwani. Wewe ushaingia vitani na ulitangaza vita kwa Wahabi, yeyote atakayeparamia utamjibu, wala hutomwacha mtu. Na kweli nilivyotoa audio ya kwanza ukakurupuka nayo ukajibu nusu khutba, nusu khutba ukaikata ukaachana nayo. Ikaja ya pili ukaiparamia ukajibu nusu, nusu ukaikimbia. Sio? Mbona ukunyamaza? Alafu huyu sashafeli. Yani wewe wapigana na mimi mathalan sasa hivi, alafu anza unapopigwa ngumi ya kwanza, ya pili kapigana kakaangu wewe. Kakaangu sasa alikupiga juzi. Kaka yako hausiki tena hapa. Sasa hivi natakiwa upambane wewe mwenyewe, usitafute usaidizi. Madamu umeliingia hili jambo bwana diwani, wallahi wa billahi wa tallahi, namwambia litamgharimu, na litamgharimu mpaka kwenye akili yake, mpaka akae sawa, mpaka arudi katika usawa. Yeye haamini haya maneno tunamwambia kwamba hili jambo litakuja kumgharimu. Kwanza linamdharaulisha, linamdhalilisha na kadhalika, litakukimbiza hiyo studio, utazungumza tena mambo haya, na ukizungumza tutakujibu inshallah, lakini pia la kudhalilisha na litakugharimu kwenye akili yako. Rududi ni kitu kimoja hatari sana hapa unapokuwa unarudiwa kwa haki alafu hutaki kurudi katika usawa. Sasa maneno ya kusema kajibu maswali yale maswali ya kike sisi hatuyajibu. Uliza yako tusikie, na wewe utauliza maswali gani. Kwa ufupi, huyu bwana diwani sasa hivi anatapatapa, hana la kusema tena. Habari yake alhamdulillah imekwisha, na yeye ameshapigwa na butwa, hana la kufanya tena. Kwa badala yake anawakodisha watu wakuja kuzungumza niaba yake. Tokea wewe useme afu je uone. Kwa ufupi, wewe umeshindwa na hoja na ndio maana ukakimbia. Huyu kashashindwa na hoja na hana la kusema tena.
Hawezi kusema chochote. Mtu hujui Qur'ani, hujui misingi ya lugha, unafundisha sura, unafundisha balagha gani hiyo? Alafu unakuja kuwatukana Ahlus-Sunna. Acha hizo habari. Kuna nyingine ya katika makosa yake ambayo tumesahau, makosa mapya. Alipokuwa anasoma anasema tasla naran hamia, juzu amma hiyo, tasla naran hamia tusqa min ainin aniya, si unayo? Hebu yaweke kwanza. Makosa yake mfungashie.
Hal ataka hadithun ghashia. Wujuhu yawmaidhin khashi'a, ndio habari Mungu anakupa. Amilatun na tasla naran tusqa min ainin, ndio habari yenyewe Mungu anakupa.
Huyo ndo diwani huyo. Juzu amma pia mpiga chenga. Tasla naran hamia tusqa min ainin aniya, ni tasla naran hamia tusqa min ainin aniya. Wewe umesoma wapi wewe diwani? Hem, tuambie kwanza mwalimu Abu Ahmad juzi alimuuliza, wewe mwalimu wako wa Qur'ani ni nani? Alisoma Qur'ani kweli huyo? Hakuhitimu. Hakuhitimu hata kaida hajasoma. Kwa sababu Qur'ani yake ya vituko vituko. Na siku moja alisikia historia yake anazungumza katika masomo aliyataja hakutaja Qur'ani, zaidi ya kusema alisoma tafsiri ya Qur'ani. Kwa maana hata Qur'ani yenyewe hajasoma. Sasa haya ni matatizo. Basi ukiwa hivyo, yani wewe ukishajiona kwamba wewe hujavaa nguo usitokeze mbele za watu. Sasa uko hivyo na mabato yote alafu huja kutukana bana. Ni tatizo hilo. Kadhalika jambo lingine katika maneno aliyasema ni jambo la analikariri sana, amesema atalikariri sana ili mpaka lieleweke, ni kuhusu jambo la mshahara, kwamba sisi tupata mshahara kutoka Vatican. Hili hatoacha kulisema, na uthibitisho anao na makabrasha anayo, akitaka siku na siku atayatoa, wala haamrishwi na mtu kuyatoa. Hebu muweke hiyo.
Alafu jambo jingine ambalo nimeona pia linaenezwa sana katika mtandao, naomba nimalize ile afu niingie katika darasa. Ni kwamba mmoja katika majambo ambayo nilisema na ninaendelea kusema na nitaendelea kusema ni hili: hawa jamaa ndugu zetu wanalipwa kutoka Vatikani. Narudia tena, wanalipwa kutoka Vatikani. Mishahara inatoka Vatikani inakuja Saudia, alafu Saudia inasambaza hapo walipo wao.
Huyu jamaa huyu ni muongo sana, kadhabun ashir. Anachokizungumza hiki kitakuja kumgharimu. Na mimi leo nitambadilishia kibao. Siku ile nilimwambia apie maneno, nataka sikia kwa anasema, yani pesa ule wewe afu niapie mimi. Wewe mpuzi nini wewe? Yani pesa nile mimi kutoka Vatican alafu aje apie yeye. Hapa wewe. Kwani mimi si niliapa? Hebu endelea shehe. Tosha.
Wapongwe watapata fungu lao, wa Dar es Salaam watapata fungu lao, wa Mtwara watapata fungu lao, wake hivyo ndivyo jinsi ambavyo ilivyo. Ili siachi kulisema na nina ushahidi nalo kwa asilimia nyingi mno.
Huo ushahidi twautaka kwamba una ushahidi wa kwamba sisi tupata pesa kutoka Vatican kuja Saudia kuja Tanzania, Wapongwe wakapata fungu lao Dar es Salaam, Mtwara, si wapi. Lete ushahidi. Huo ushahidi utoe. Huyu Yusuf Diwani hawezi kuwa na ushahidi akakosa kuuleta. Lakini kwa sababu ni muongo na ashajua uongo wake na tushambana kwenye uongo wake, anasema ushahidi ninao, lakini anasema hamnilazimishi kutoa ushahidi. Endelea.
Ushahidi wa kisheria ninao, wa kimaarifa ninao, wa kimazingira ninao, wa kikanuni ninao, wa kinadharia ninao.
Haya, shahidi zake hizo hata mmoja hajaleta katika shahidi zote hizo nadharia. Yani mtu ajiropokea ropokea tu, utafikiri sio mtu mzima namna anavyozungumza, alafu haogopi kudanganya. Wewe bwana diwani, wewe utaenda kumwambia nini Mola wako atakaposimamisha siku ya Kiyama? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama watu kwa ajili ya Mola wao mlezi wa viumbe wote. Utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala kwa madai yako ya uongo hayo ambayo unayajua wewe kwamba ni ya uongo unayazungumza? Utamwambia nini Mola wako siku ya Kiyama? Kwa nini humwogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Bwana Yusuf Diwani, unawasingizia watu kwa sababu ya chuki binafsi na kwa sababu umewakhalifu katika misimamo. Amuogope Allah jalla wa ala huyu mzee. Endelea.
Lakini sasa leta ushahidi, sio wajibu wako wewe kuniambia mimi leta ushahidi, kwa sababu hata niliposema hukuniambia wewe sema.
Simama. Albayinatu Ala almudda'i, sio albayinatu ala almudda'i. Ushahidi ni kwa yule anayedai. Wewe ukileta maneno ukadai, lazima utoe ushahidi. Muda kuwa una muarid, una mpinzani anayekupinga, lazima ulete ushahidi. Sasa ukisema huwezi kunilazimisha kutoa ushahidi, alipokuwa mpuuzi anasema kwani haya maneno niambia niseme mimi, niseme haya maneno haya, yani kwamba kumwambia kuyasema kama hivyo sitaki kumlazimisha kutoa ushahidi, si ndio hivyo? Sasa hizo kanuni umezitoa wapi? Yani hata wale watu wa kawaida wakikusikiliza wanaona huyu mzee mpuuzi mmoja huyu, anachokizungumza ni porojo tu. Endelea shehe.
Ikifika wakati nikaona ninafaa kuleta, nitaleta sasa kwa wakati wangu.
Huu ndo wakati wa kuleta ushahidi, kwa sababu ushatakiwa ushahidi, na wale wanaotaka ushahidi ni wale wanaowasingizia kwamba anakula pesa za Vatican. Haya maneno nayakariri sana na kumwambia kwa ukali kwa sababu ya kitu kimoja. Huyu siye wa kwanza kusema maneno haya. Watu wengi katika mrengo ambao Ashaira na Masufi wengi wao wanasema sisi tunapokea mishahara, tunapokea pesa kutoka huko Marekani, wengine kutoka Saudia, ni vibaraka tu wa Saudia hawa, kadhiba wazuran. Sasa huyu inatakiwa awe mfano huyu. Na nataka nimwambie diwani kabla tujamaliza haya maneno, yeye anafanya maskhara na hili jambo hili la kuzungumza maneno haya, na anaona ni maskhara. Watu wanaomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuepusha na kila shari na yale wanayofanyia watu katika vitimbi. Wewe huogopi dua za watu kukupata wewe? Sasa mimi namuomba Allah Jalla wa Ala, ikiwa diwani anayezungumza ni uongo, basi yamdhuru haya maneno. Kama anayezungumza ni uongo, basi Allah ajalie yamdhuru haya maneno na watu washuhudie kwamba innahu laminal kadhibin. Na ikiwa ni kweli alete ushahidi. Namuomba Allah aliye juu ya arshi, aliyeumba mbingu na ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa huyu diwani anachokizungumza dhidi yetu ni uongo, Allah amdhalilishe kwa uongo wake na watu wamjue kwamba huyu ndio yule aliyewasingizia Ahlus-Sunna kwamba wanapata pesa kutoka Vatican kwa sababu ya dawa yao ya kikafiri. Ikiwa ni hivyo, alafu uje uone hiyo dua kama haitokupata, uendelee hivyo na msimamo wako, wanapokea mshahara kutoka Vatican, kutoka wapi, alafu nakwambia hii dua biidhnillah itakupata. Wewe fanya mchezo, endelea kusema hayo kwamba nitaendelea kusema, nitaendelea kusema, alafu uje uone kitachokutokea ni nini. Endelea shehe.
Eti anakuja mjinga anasema au jitokeze useme ulikosea, au kama ukosea basi jitokeze useme, yani uje uwape kiapo cha laana. Mshahara ule wewe, alafu mimi nije niape kiapo cha laana. Si wenda wazimu. Mshahara unatoka Vatican unaletewa wewe. Badala wewe ndio uwape kiapo cha laana kwa kula hela za laana, eti unataka kwamba mshahara ule wewe, alafu kiapo cha laana nje niape mimi. Si wewe huu. Wewe ni wenda wazimu. Uchizi kabisa. Narudia tena, mawahabi 90% kama sio zote wanalipwa kutoka Vatican.
90% leo kapunguza 10%, kwa hiyo imebaki 90. Kuna watu amewachomoa wale waliomfuata wakamuomba, bana, tunakuomba haya mambo nyamazi, acha hii dini, acha kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio wewe diwani ni mrongo na humuogopi Allah Jalla wa Ala. Lakini nakwambia ikiwa maneno yanazungumza ni ya batil, wallahi wa billah, tunamuomba Allah Jalla wa Ala yakupate maneno hayo, yakugeukie wewe. Na yeyote anayezungumza kama hivi kwa makusudi, hali ya kuwa ni uongo. Kuna watu wengine wamechomekwa majisusuna, wamechomekwa kwenye dini ya Allah Jalla wa Ala, kazi yao kuchafua. Na kuna watu wengine washabiki tu, wanalipo kweli au sisi tuwasamehe hao watu wa comment wale, mshahara wa Vatican kadha na kadha, au lakini wewe hatukuachi. Tunamuomba Allah Jalla wa Ala akufedheheshe kwa maneno yako haya ikiwa ni uongo na si kweli. Sasa tutaona, tunamuomba Allah katika hilo, afu tuone huyu kama atasalimika na hili jambo. Uendelea kulisema hivyo hivyo kwamba Vatican inawalipa Vatican, ili wadhanishe watu waikatee dawa kwa sababu ya maneno yako haya, alafu uje uone kitachokutokea. Endelea shehe. Naam, ngoja tuishie hapo katika maneno. Lakini kwa ufupi mbele huko amesema kwamba wewe, yani mimi hapa kuna jina ameniita, sema nyinyi vitu gani sijui vidini sijui mnatumika nyinyi. Kwa hiyo zile audio tunazozungumza wale mashehe zetu sasa wanachukua wale wanatuma Vatican huko, wanatuma Saudia, sasa Vatican wakishasikiliza wale wanasema hey, kazi inafanyika safi, wanatuma pesa. Kwa hiyo sisi ni vibaraka tutatumika. Muogope Allah Jalla wala, utaangamia wewe. Usiseme mimi nitaingia motoni mimi. Anambia utaingia motoni wewe na mawahabi wenzako. Diwani utaangamia.
Hayo maneno yako yatakudhuru. Wewe fanya maskhara, endelea kusema hivyo hivyo, uwasingizie Waislamu ambao wamesimama katika usawa kwamba wanakula mshahara kutoka Vatican kwa sababu ya jambo hili wanalolifanya. Wallahi wewe huwezi kubaki salama. Allahumma urejee katika usawa, tubia kwa Mola wako Allah kabla hajakudiriki, wa illa hayo maneno yako yatakuja kukudhuru. Nakwambia Bwana YUSUFU Diwani kwamba maneno yako haya unayazungumza umekataa kuapia. Mimi najua huwezi kuapa kwa sababu anajua maana ya kiapo ni nini. Sasa sisi tumwambia kwamba ikiwa hataki kuapa na anaendelea na maneno haya, haya maneno biidhnillah yatamdhuru, na watakushuhudia watu kwamba wewe maneno yale yamekudhuru. Endelea hivyo hivyo. Jana pia kazungumza tena yeye kuonyesha kwamba hayaachi haya maneno, na shaweka msito kwamba sitoyaacha. Naam.
Kuna jambo hili napenda niwe nalirudia mara kwa mara na nitalirudia sana, ya kwamba wanapata tabu kweli wahuni kwa ile mishahara wanayokula kutoka Vatican, wanapata tabu mno, wanahangaika kutukana matusi makubwa makubwa kwenye makomenti. Sasa inawasaidia nini? Watu washajua kwamba mrija unatokea wapi kuleta balaa, na mimi nina ushahidi wa hayo kwa 800% na ushahidi wa hayo.
Nasikia ana ushahidi wa 800%. Yaani kutoka 100 mpaka 800 ana ushahidi. Diwani, ihurumie nafsi yako, utaangamia wewe jamaa wewe. Uendelea hivyo hivyo. Sasa amesema anarudia, aendelee kukariri hivyo hivyo, alafu ataona atapomtokea puani huyu. Huyu hajui watu wa haki walisimama kwenye haki. Haki ni yenye kunusuriwa ayuha nas. Na haya si ya diwani tu. Yeyote anayewasingizia Ahlus-Sunna hasalimiki. Nitakupeni mfano. Kinataja kisa cha mtu mmoja aliyemsingizia, alikuwa ni Saad, alikuwa Saad ibn Abi Waqqas, kamsingizia maneno gani sikumbuki. Lakini mwisho wa yote Allah akampa udhalili, akampa mtihani wa kuwatazama wanawake. Kila mtazama wanawake, kila mwanamke anayepita amtazama mpaka kope zake hizi zikatoka zote hizi, kwa sababu ya laana ya Saad ibn Abi Waqqas alivyomsingizia. Lakini kadhalika kisa cha wale waliomsingizia nani kwamba anapanda anaparamia kuta za Ahlul Bait kuchungulia wake zao, akaombea laana. Wengine waliungua kwa moto, wengine wakaghariki kwa maradhi mabaya mabaya. Ala kulli, watu walipata dhurba. Nimesahau tu visa hivi vya kina nani yaliyotokea. Kwa hiyo jambo la kumsingizia mu'min ni jambo moja baya sana. Huyu hajui madhara yake. Sasa kama hujui madhara yake, wewe utakuwa dharbul mithal. Ah, diwani alimpata yule. Uendelea hivyo hivyo na ujinga wako huo unaofanya wa kuwalaghai watu kwamba sisi twalipwa, alafu uje uone kitachokutokea. Na biidhnillah Waislamu watakushuhudia, kuanzia wanaokusapoti na wanaokupinga, watakuona kwamba wewe ndiye mfano wao. Uendelea hivyo hivyo, wa ila ukome, au uje uthibitishe kwamba jamani, mimi nilidanganya. Tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah jalla wa ala, usiwasingizie Waislamu kwa sababu ya batili uliyosimama nazo, kwa sababu wamekushinda kihoja ukaanza kuwasingizia ili watu unafanya tamfiri kwa watu wasikubali dawa salafia kwa sababu ya maneno haya, wala watu wakupatilizi. Lakini hayo maneno yako yatakudhuru kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah jalla wa ala aliye juu ya arsh, ikiwa anayasema ya uongo huyu diwani, basi yampate maneno haya. Endelea shehe.
Mawahabi 90% wanapokea mshahara kutoka Vatican, unakuja Saudia, kisha unagawanywa katika matawi yao. 90% ni 10 tu ndo ambao walionusurika na mishahara. Tena na hawa 10 naweza nikawabainisha nikitaka mwenyewe kwamba ni kundi fulani la mahala fulani, hawa wenyewe wana misaada yao kutoka mahala salama. Maana ukipokea msaada kutoka ule uliotoka Vatican, maana yake wewe ni Mkristo mambo leo, yani umeletewa mshahara kwa ajili ya kupromo Ukristo. Unajua utakuwa una promo Ukristo, haujui utakuwa una promo Ukristo.
Tosha. Kwa ufupi, wale mazayuni wahabi wote ni mazayuni wa Kikatoliki, imepungua 10%. Kwa hiyo kuna mawahabi ambao si mazayuni, sio? Lakini tuache hayo. Haya anayozungumza bwana diwani Mimi nataka nikwambieni kitu kimoja. Huyu anafanya makusudi ili watu wakimbie dawa salafia, na haiwezekani hiyo biidhnillah. Lakini haya maneno yatamdhuru, na nyinyi mtakuja kuniambia biidhnillah. Allahumma atubie, arudi kwa Mola wake Allah jalla waala. Na sisi tumnasihi huyu bwana huyu arudi kwa Allah jalla waala. Kwanza aache itikadi mbovu aliyokuwa nayo chafu, itikadi ya kikafiri, lakini kadhalika aache kuwatukana Ahlus-Sunna, kwa sababu yeye atukani kwenye mambo haya ya uluullah peke yake, atukana kwenye mambo mengi. Akija kila sehemu anapompata mtu anazungumza atamleta hapo mawahabi kikangoni. Studio yake imekuwa ni sehemu danguro la matusi. Sasa inatakiwa akome na hii tabia. Hii tabia bwana diwani itakudhuru na utakuja kudhalilika na kufedheheka. Na haya tunakwambia si utani, na mpaka sasa ushaanza kufedheheka. Vile tulivyokubainisha, mimi nilikuwa nahisi labda atachukua muda mrefu atajadili, kakimbia hutuba tatu za mwanzo huyo, kakimbia kaanza kuwatafuta wasaidizi kabla hajasikiza hata mihadhara. Sasa hivi ameanza vijembe kwenye balagha. Sasa amuogope Allah subhanahu wa ta'ala juu ya maneno yake haya, na amuogope Allah anayekuwatukana ahlus sunnah wal jamaa ambao wamesimama katika usawa, akawazungumza kwa batil. Haya mambo yatakuja kumdhuru Sheikh Yusuf Diwani. Sisi tunakuambia haya si kwa sababu tuna maslahi na wewe hata chembe, wala si hatujuani na wewe. Lau kama ungekuwa uonekani kwenye runinga pia tungekuwa tujua sura yako hatuijui, kama ambavyo wewe hutujui. Maka anasema watu unaongea naye yeye hakujui, wewe unamjua. Kwa hiyo mkikutana mwapishana, alafu yeye anakujua huyo diwani, alafu wewe humjui. Sasa yeye huyu bwana anatafuta umaarufu kupitia kuwatukana Ahlus Sunna na kutafuta kama ni viewers kwa ajili ya kuwatukana Ahlus Sunna. Amuogope Allah subhanahu wa ta'ala, atakuja kudhalilika. Wallahi wa billahi wa tallahi nakwambieni. Na yeye kama haamini aendelee hivyo hivyo na msimamo wake huo, afanye hivyo anavyofanya, aseme anayasema, alafu mtakuja kuniambia. Tunafahamiana? Kwa hiyo bwana diwani arekebike, ajirekebishe tabia zake alizokuwa nazo sio nzuri, na muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini salama yake ni kurejea katika usawa. Na sisi inshallah kama ataendelea kusema kwenye balagha hivi, tutaendelea kumjibu hata kama ni Alhamisi ijayo, sababu Ijumaa kesha tutakuwa na muhadhara. Hata kama ni Alhamisi ijayo, yani akizungumza mtasikia tangazo muhadhara, mpaka afike hatua aone kwamba kweli nikisema najibiwa, nikisema najibiwa, kama alivyokuwa hakuna mtu kisoi kama bwana Ayubu huyo Muhammad Mzee, anamuita Muhammad Mzee, lakini naye alikimbia, kakaa kama miezi mitatu akategeshea, watu washapotezea potezea, akarudi tena akauliza maswali yani, kwa sababu hana hoja tena. Ili jambo huwezi kusimama nalo ukafaulu hata siku moja, kwa sababu unapinga ulu ya Allah Subhanahu wa ta'ala ambaye ni sifa katika sifa za Allah alizojisifia nazo yeye mwenyewe. Wewe waja wapinga bana, alafu watukana watu wanaothibitisha, na hali ya kuwa katika haki, bila shaka huwezi kufaulu. Lakini jambo la mwisho, hilo jambo la Vatican, hilo inatakiwa lirekebishe bwana diwani kabla ya kufa kwake, na muogope Allah Subhanahu wa ta'ala katika maneno yake anayozungumza. Asitumie uongo katika kuteta hoja, tumia hujja, huna nyamaza, kama wanavyonyamaza wenzako. Baadhi yao wakijibiwa alhamdulillah, hao wanaachana na habari hizo, kwa sababu wanajua tukijibu tunadhalilika, kwa sababu huwezi kushindana na haki hata siku moja. Nasallallahu alafiyata wassalam.